Clemence Mwandambo ndio kocha wa Simba, sio takataka Matola na Mangungu.
Unasema
Kila siku tunafeza aje Clemence Mwandambo hajafundisha Simba, tunaweza tukapata matokeo, sio kila siku tushakuwa wanyonge.
Tuwaulizane swali, watuambie viongozi wa Simba. Sawa, watuambie kiukweli, Matola kwenye klabu ya Simba anaisa?
Yeye ni nani kwanza?
Sumadhuli, eh? Watuambie Matola kwenye klabu ya Simba yeye ni nani?
Na anafanya nini?
Na mimi niwaambie, ngoja, ngoja, ngoja.
Makocha wote wanaondoka, yeye nani?
Mimi niwaambie, tatizo la Simba lipo kwa watu wawili. Wa kwanza Mangungu, wa pili Matola. Hawa ndio hata siri za klabu ya Simba wao ndio wanavujisha.
Wanazitoa.
Sawa, nyuma mwiko wanapata siri zetu. Sawa, mimi nawapa kodi, nimeambiwa wanapata siri zetu kupita kwa Mangungu pamoja na Matola. Wallahi ninawaambia Matola na Mangungu wasipoondoka humu, nakwambia Simba tutafungwa, tutateseka sana.
Hatuwataki. Hatuwataki.
Huyu Matola ana kitu gani? Matola kwa nani ndani ya Simba? Kwa nini wanapenda kumng'ang'ania Matola? Huyu Matola ndo anayetuumiza. Matola tumuhitaji, Mangungu hatumtaki. Si Simba leo hii, yani leo Simba leo hii Simba tunazalishwa na Azam hivi. Yani Azam leo anatupigia mpira hivi anatufunga. Simba tunapotea. Na mimi niwaambie tu, kwa timu kama hii tusije kukutana na Yanga, tutaadhirika.
Kaka unasema
Tunaandamana kwa sababu ya timu yetu. Hatuelewi timu na shida gani? Yaani timu hatuelewi. Na kuna msimu huu uwanja
pole kaka. Kwa hiyo
Ibenge, shikamoo.
Blaza, blaza, acha tu blaza.
pole sana ndugu yangu. Naona ulijipaka rangi usoni na rangi zimefutika.
Nitaificha wapi sura yangu mimi sasa?
Utaificha na kepu uliyovaa
Haifichiki, haifichiki mwandishi, haifichiki kabisa.
kama pembe la ng'ombe.
Acha tu, acha tu, kwa kweli wametutia aibu wachezaji.
Nasikia wenzako wanaimba hii Simba naipenda.
Ni unafiki, ni unafiki, ni unafiki, ni unafiki kwa kweli. Wanaipenda kwa matokeo gani wanaopata sasa? Ndugu mwandishi, vitu vingine vya kuangalia.
Hapa hapa na leo tena tunafungwa na Azam. Sisi hatuna historia hiyo. Wanatuumiza viongozi wetu, viongozi wanatuumiza. Kama ingelikuwa viongozi mule ndani wako sawa, na kama ingelikuwa viongozi wanatupenda sisi, Mangungu asingevunja kikao.
Ishapoa.
Simba
Ni huzuni pia. Kwa mfano yaani tunazungumzia hayo Matola aondoke, mi naomba tu aondoke. Sijui naenda kusemaje nini nyumbani, nimeaga naenda kwenye mpira lakini narudi na huzuni.
kila matokeo.
Ah, ndio hivyo. Anasema nywele ukitilia maji lazima unyolewe.
Kwa hiyo nyie mmetia maji na mmenyolewa.
Tumetia maji na tumenyolewa.
Nyoo.
Shehe, mimi nakwambia huu uwanja tokeo umefanywa marekebisho, kuna kitu wamefanyia upande wa pili. Mimi na imani Yanga African Modern Taarabu hapa kuna kitu wamefanyia, wamefanya huu uwanja.
Da nini?
Yanga African Modern Taarabu huu uwanja kuna kitu wameufanyia huu. Haiwezekani. Kwa nini hao wameondoka sio wametuachia msala huu? Haki ni msala kwetu sisi. Hatujawahi kupata matokeo, tumeelewa msimu huu kwenye mechi zile za umuhimu kabisa. Unajua hii mechi Simba anaenda kushinda. Hatujawahi kushinda kwenye uwanja huu.
Huyu ni shabiki wa Simba ambaye hapa ninavyokuambia amekaa chini. Kama ingelikuwa ni nyimbo ya Mbosso ameishiwa pawa. Kaka, pole kwa matokeo ambayo umeyapata.
Asante, nashukuru.
Nguvu moja, lakini mwisho wa siku pawa imekuisha chali. Twende kaka.
Kwanza nawaza mpaka sasa hivi nawaza nani alitutoa Meja Isamuhyo akatuleta kwa Mkapa.
Kuna maana gani kwamba kwa Mkapa hamna imani nayo, hatoki mtu hapa?
Kwa Mkapa bwana kuna mambo yamefanyika hapa, sio bure.
Yapi hayo?
Sio bure. Yaani haiwezekani kwenye mechi wachezaji wanakosa magoli ya wazi kabisa.
Aliyafanya hayo nani?
Sasa tunashindwa kuelewa shida iko wapi. Lakini mimi na mlaumu aliotoa mechi kwa Mkapa, kwa nani Isamuhyo akaleta kwa Mkapa.
Lakini mpira mmecheza kweli kweli kaka.
Mpira tumecheza mwingi, yaani mpira tuliocheza na Petro Atletico ndio ule tuliocheza leo. Magoli tuliopoteza nafasi za wazi ndio zile zile tuliopoteza leo. Sasa nashindwa kuelewa ni mlaumu nani.
Kwa hiyo uwanja wenu wa nyumbani sasa hivi wapi? Meja Jenerali Isamuhyo au Benjamin Mkapa?
Meja Jenerali Isamuhyo ndio mechi zake za nyumbani zinachezeka za ligi.
Kama huu mchezo mngecheza Isamuhyo mngewafunga Azam.
Mimi na imani tungewafunga. Alafu kuna kitu kingine watu waangalie. Hii kamati sijui wanasema benchi la ufundi, sijui kamati ya ufundi waiangalie kwa namna moja au nyingine. Hapa kuna kitu haiwezekani.
Kamati ya ufundi hiyo unamaanisha nini?
Mimi nikiwa namaanisha kamati ya ufundi kwa sababu hata nikwambie kitu kimoja. Hata hawa mimi na wasiwasi hata hawa masteward wanahusika kwa namna moja nyingine kuifelisha Simba.
Hao kivipi?
Sasa kwa nini tunafungwa kwenye uwanja wa kwetu wenyewe ambao sisi tunajua kila kitu tumekifanya sisi? Kuna kitu gani yani kile kimefanyiwa hapa?
Wanasema uwezo
Uwezo gani Simba inacheza mpira mkubwa, kwa nini tunakosa magoli ya wazi?
kutumia nafasi.
Sasa leo tumlaumu tena nani, kocha au tumlaumu nani tena?
Na kusikiliza wewe sasa. Mfano nakupa nafasi sasa hivi, chagua uwanja wa Benjamin Mkapa ama uwanja wa Matopeni, upi utacheza nyinyi?
Bwana, mimi sasa hivi ukiniambia nichague uwanja, uwanja wangu ni General Meja.
Sababu ni uongozi, uongozi mbaya ndio maana tunafungwa, tunapoteza mechi. Uongozi mbaya. Mimi nasema hivi, mimi Sako Simba bado nazidi kusisitiza msimamo wangu ule ule. Kwa nini Mangungu sijiuzulu? Sawa? Kuna watu wazuri ambao wanaweza wakafanya jambo kama sisi kama mashabiki tunaweza tukafanya jambo likanyoka tukawa tunashinda. Lakini leo hii viongozi wanang'ang'ania madaraka kama timu ya wazazi wao. Hii timu sio ya wazazi wao, watu waache. Hii Simba watu waachie, watu waje na Simba. Kama hataki kujiuzulu, bado naongea. Kama hataki kujiuzulu, ndani ya wiki hii tutafuata majumbani kwao, watajiuzulu.
Nani ajiuzulu?
Ajiuzulu Mangungu pia, hata huyu mwenyewe Matola si hatumuhitaji. Hatuache Matola, hatuache.
Tubaki na lipi? Kocha Matola au viongozi?
Kama uongozi mbaya ndani ya nyumba, baba ufanye vizuri ndani ya nyumba, lazima tu watoto watafanya vibaya shule. My brother, nakwambia tena, bado wachezaji waandamizi wale wa kuipambania nembo ya Simba bado hatuna. Bado hatuna. Bado waandamizi bado hatuna. Wanatakiwa wakina Mzamiru wako wapi? Wanaopambania na timu yao wako wapi wakina Mzamiru leo? Mimi nasema hivi, pamoja na yote, bado uongozi, bado uongozi. Nasema uongozi kwanza ujitathmini. Ujitathmini uongozi pamoja na benchi la ufundi.
Benchi lote la ufundi livunjwe pamoja na yule anayebeba maji pia.
Ikitokea
Kwa sababu hatuna yani pale mwandishi, sisi pale kuna wanafiki tupu.
Hakuna wanachokifanya
Pale tuna virusi, pale tuna virusi tupu.
Hao virusi wanapeleka wapi?
Matola ni kirusi. Mimi niliongea hoja moja na asubuhi niliongea hoja hiyo kwamba leo makocha karibu 9 wameondoka Simba. Kwa nini huyu abaki? Ana kitu gani anailetea Simba?
Yeye nani?
Niliongea hoja hiyo kwamba kwa nini huyu anabaki?
Matola?
Who are you? Matola aondoke.
Hatumtaki.
Poleni sana wana Simba na.